Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante. Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Kichwa cha somo: lifanye imara agano la baba wa imani au baba wa rohoni. Biblia nasema ili ulifanye imara agano la baba yako. Imemalizia pale, nasema hivi leo.
Amen. Ndiyo, kama
Anza pale, ili
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako.
alilowapa baba zako.
Baba wa kiroho, yaani zako maana yake anamaanisha wababa wengi waliopita huko, lakini mpaka leo. Endelea.
Kama hivi leo.
Kama hivi leo, mpaka leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako wokovu ni agano.
Wokovu ni agano.
Mwambie tena kuokoka ni agano.
Kuokoka ni agano.
Mwambie wokovu ni agano.
Wokovu ni agano.
Mwambie kuokoka ni agano.
Kuokoka ni agano.
Ukisema nimeokoka, nampenda Yesu, una agano gani
Ndio. Amen.
la kuthibitisha wokovu wako? Muulize mwenzako, unalo agano lipi la kuthibitisha wokovu wako?
Unalo agano lipi la kuthibitisha wokovu wako?
Lakini swali la pili, hilo agano unalifanyia wapi?
Ndio.
Jibu, agano hilo unalifanyia kwa baba yako wa kiroho.
Amen.
Ikiwa mimi ni baba yako wa kiroho, nimebeba agano la maisha yako ya wokovu.
Ndio. Amen. Amina.
Sasa ninapokutamkia baraka, ninapokutamkia mema, ninapokutamkia mafanikio, ninapokuombea mema yote, jibu ni wewe ulifanye imara agano la mimi baba yako wa kiroho maishani mwako.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Amen.
Pale ndipo kulipo na baraka.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi hawajui na hawafahamu ya kwamba unapojiunganisha pamoja na baba yako wa kiroho, umetengeneza agano na Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Unapotumika au unapofanya huduma pamoja na baba yako wa kiroho, maana yake umeunganika na baba yako kwa agano.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Lile agano ndo ulinzi kwako.
Amina.
Lile agano ndo linalofanya wachawi wasikuguse.
Amen.
Lile agano ndo linaloondoa magonjwa kwako.
Amen.
Lile agano ndio baraka na ndio ulinzi kwenye maisha yako.
Amen.
Ni sawa na vile mtu anavyosema, hili ndio dhehebu letu.
Ndio.
Mtu anazaliwa anaambiwa wewe ni dhehebu fulani. Kwa hiyo atafanya kila kitu, lakini mwishoni anasema hili ndio dhehebu langu.
Ndio.
Maana yake kaingia agano na dhehebu. Mwingine anasema kabisa siwezi kubadilisha dhehebu langu. Unaona?
Ndio.
Maana yake ameingia agano. Tena mwingine anaambiwa ulishabatizwa ukiwa mdogo. Hajui alivaa nepi, alivaa pampers, alivaa rangi gani, hajui. Labda kama alipigwa picha akaambiwa huyu ndio ulikuwa ni wewe. Hafahamu chochote.
Amen.
Lakini anatunza lile agano.
Amina.
Uko shambani, agano linakulinda.
Amen.
Umeenda kujifungua, agano linakulinda.
Amen.
Agano.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Yesu akujalie kulijua agano la baba yako.
Amina. Amen.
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 Ni agano lipi?
Ndio.
Ni maneno ya madhabahu.
Amina.
Ni maagizo ya madhabahu.
Amen.
Unapokuja madhabahuni, siku zote tunza agano.
Ndio. Amen.
Nafanya agano na baba yako wa kiroho.
Amen. Amen.
Na ile ni baraka.
Amen.
Ile ni baraka.
Amina.
Ule ndo uzima.
Amen.
Kile ndo kibali.
Amen.
Huo ndio ushindi.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila unachotumika kwenye madhabahu ni agano lako wewe na baba yako wa kiroho.
Ndio. Amina.
Anasema ili nikupe nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Tena ninamshukuru Yesu sana.
Ndio.
Ninamshukuru Yesu sana.
sana Amen.
Ninamshukuru Yesu
sana.
Ninamshukuru Yesu sana nini?
Ndio.
Yesu ametupa madhabahu ya uzima na amani.
Amen. Ninasoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 5. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Subiri kwanza. Nani hapa ana Biblia ya Kiingereza? Nani ana Biblia ya Kiingereza? Hata kama ipo kwenye simu. Aya, naomba utasoma Kiswahili afu asome Kiingereza.
Amen.
Malaki sura ya ngapi?
Sura ya 2 mstari wa 5.
Aya, nisomee pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai.
Subiri kwanza tupate utamu wote. Anzia mstari wa kwanza. Soma mstari wa kwanza.
Ninasoma mstari wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi.
Wakina nani hao?
Makuhani.
Amri hii inatuhusu sisi walio kwenye madhabahu ya kikuhani.
Amen. Ndiyo.
Soma mstari wa 5.
Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani.
La uhai Endelea.
Na amani. Nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Amen.
Agano la Yesu ni agano la uhai na nini?
Na amani.
Kiswahili imeita uhai lakini ni uzima. Unajua kuna tofauti ya uzima na uhai.
Amen.
Niseme nisiseme?
Amina.
Nimesemaje? Kuna tofauti ya uzima na mtu aliyeua mtu ni tofauti na mtu anayeua kuku. Kuku ana uhai. Lakini hata mwanadamu ana uhai, lakini tofauti ni kwamba uzima unaenda na utambuzi katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tulichowazidi wanyama ni roho. Na ile roho, Biblia inasema roho ndio uzima.
Ndio. Amina.
Ng'ombe, kuku, bata, mjusi, nyoka hao wana uhai.
Amen.
Lakini wewe una zaidi ya uhai, inaitwa uzima.
Amina.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Nisomee sasa.
Nianze na wa kwanza pia.
Soma mstari wa kwanza alafu tutaenda wa 5.
And now, O you priests, this commandment is for you.
Kuhani ni priest. Mstari wa 5.
My covenant
My covenant, my agano, yani agano langu,
was with him
litakuwa pamoja naye.
of life and peace.
Life and peace, uzima na amani. Unaona kule haijaandikwa pumzi, imeandikwa life ambayo ni uzima, uzima na amani. Sema amen. Yesu akubariki. Umekuwa kwenye madhabahu ya kikuhani, lakini unalo agano la uzima na amani.
Ndiyo. Amina.
Nasema unalo agano la uzima na amani.
Amen.
Hebu mshangilie Yesu, maana unalo agano la uzima na amani.
Amen.
Na Yesu akakupa baba mwenye agano la uzima na amani.
Amen.
Lazima ujiconnect naye, lazima ujiunganishe naye.
Amen. Amen.
Wewe nikutie wivu kama mimi baba yako.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana hapo inazungumziwa uzima na nini?
Na amani.
Na amani. Halo?
Amen.
Mimi baba yako nimejaa uzima, nimejaa amani.
Amina.
Pokea uzima, pokea amani. Pokea uzima, pokea amani.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Agano la uzima na amani liwe kwako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Agano la uzima na amani liwe kwako.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Na damu yako ikatakaswe.
Amen.
Damu yako ikatakasike.
Amina.
Nimemaliza, sima.